Morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia simu kali, gari na bata zinavyotesa wanavyo, habari yao iko kurasa wa 14. Mageuzi mapya Samia Suluhu Hassan akiahidi neema ushirika, habari iko kurasa wa pili. Daktari Doto Biteko ataja vipaumbele 10 sekta ya nishati, habari iko kurasa wa 4. Polisi Chadema bado kinaumana, habari iko kurasa wa 6. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Uelekeo kurasa za mbele wakituambia WBA imwagia sifa Tanzania kwa usimamizi mzuri wa uchumi, nasema ya kupigiwa mfano Afrika, habari kwa kurasa wa pili. Wasomi waifagilia serikali ujenzi uwanja wa ndege Msalato, habari uko kurasa wa 4. Na katika michezo na burudani Uelekeo wakituambia Dar es Salaam Yanga Afrika yaisaka fainali ya muungano leo, habari yao iko kurasa wa 22. Serikali mkiacha figisu Simba ubingwa kafu, yazitaka klabu kuacha tofauti zao kimataifa, yasema kwa Mkapa upo tayari kwa fainali, habari yao iko ukurasa wa 22. Liverpool mabingwa England, habari iko ukurasa wa 21. Achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Tanzania Leo kurasa za michezo na burudani wakituambia Dar es Salaam Yanga Afrika zima moto, mzigo ni kombe la muungano leo, habari yao iko ukurasa wa 22. Kazi kwao Samia Suluhu Hassan kuibeba Simba Sports Club, habari yake iko ukurasa wa 22. Tanzania Leo katika kurasa za mbele wakituambia ujenzi wa pamba moto SGR Isaka Mwanza, habari iko ukurasa wa pili. Singida wavutiwa matibabu bure ya moyo, habari iko ukurasa wa 3. Daktari Samia Suluhu Hassan ageukia sekta ya madini, habari iko ukurasa wa 4. Barabara Lupiro Malinyi ni ndoto ya wakazi wote, habari iko ukurasa wa 5. Achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la The Citizen kurasa za mbele wakituambia Renew Hope as Samia Commission Corporate Bank, the news is on page 2. Government planning to boost clean energy electricity access, the news is on page 2. Africa economy test by Global Edward, the news is on page 4. The police present at Chadema leaders James Om Waspaki controversy, the news is on page 3. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani, wenyewe wakituambia master wana beti vibala, habari kwa ukurasa wa 4. Ishu ya uwake kutumika ipo hivi, malefa nao watajwa kuhusika, habari kwa ukurasa wa 21. Wamachinga kazi endelee ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huko kurasa za mbele wakituambia ubalozi wa Uswisi nchini kukuza uwekezaji kwenye ubunifu, habari kwa ukurasa wa 8. Vijana waonywa kuacha kujipendekeza kwa viongozi, habari kwa ukurasa wa 21. Daktari Doto Biteko aja na bajeti ya umeme nishati safi, habari kwa ukurasa wa 22. Samia Suluhu Hassan aipa jukumu benki ya ushirika, habari yake kwa ukurasa wa 2. Gazeti la Wamachinga laligeuza katika michezo na burudani, wenyewe wakituambia Dar es Salaam Yanga Afrika yenyemelea kiungo wa shoka, habari yake kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club Berkane kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, habari yake kwa ukurasa wa 22. Mbeya City bado alama 4 kutinga ligi kuu, habari yao iko ukurasa wa 22. Majira ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huku kurasa za mbele wenyewe wakituambia Daktari Doto Biteko aliomba bunge kuidhinisha trilioni 2.2, habari yake huko ukurasa wa 22. Rais Samia Suluhu Hassan azindua benki ya ushirika, atoa maelekezo, habari yake kwa ukurasa wa 4. Na Majira katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Mwinjuma afunguka Simba Sports Club kutinga fainali kombe la shirikisho, habari yake kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika CJKU hapatoshi leo nusu fainali huko Zanzibar. Ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika leo inashuka dimbani huko Zanzibar kwenda kumenyana na JKU katika kombe la shirikisho. Haya ndio magazeti yetu ya leo tarehe ni 29 mwezi wa 4 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Na Hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.